Neno my lina gharama,
That means the word, the adjective my,
lina gharama.
the pronoun my has a value.
Yaani huwezi tu kusema my alafu huwezi kugharamia hiyo my.
You cannot say my without doing anything to show my.
Lakini kosa sio la kwake,
But it is not his mistake.
amejisahau
He forget himself.
kwamba ameoa,
If he has a wife,
kwamba kuna mtu anamtegemea.
if there's some people that are depending on him,
Umewahi kuona mwanaume ambaye vyakula vimeisha ndani
you live with a husband who that we don't have the food into the house.
analia pamoja na watoto?
He's crying to get complaining together with the family, with the kids, with the wife.
Watoto wanasema yani mwaka huu tutakufa njaa.
The kids are going to say, we don't have food, Papa.
Na yeye anasema yeah,
And you're going to say, yes, we don't have food.
yani inabidi mama afanye jambo.
They're going to say, we need mama to do something with the wife.
Yani anageuka na yeye anakuwa mtoto wa kwanza wa familia.
Now, he become now, it's like the firstborn of the family crying together with the children.
Yani kuishi na mwanaume aliyejisahau,
So to live with the husband who has forgotten himself, I say to mother, you'll be in trouble.
mama utateseka. Umewahi kuona mwanaume anayetoka ndani anaenda kununua chakula hotelini, eti nyumbani wamepika chakula sio kizuri?
You're going to see husband leaving the house and go to go out to eat there because the wife does not prepare good food.
Sasa unajiuliza, mwenye kufanya replacement ya kuleta kizuri kutoa kibaya ni nani?
You can ask yourself that who can bring the replacement of the bad food into the house to bring the good food?
Kujisahau.
They can just forget themselves.
Yaani mtu anaishi kama bachela.
Somebody's living in the house like a butler, like a single man.
Yaani ametoka kazini mapema,
So he left the house, he left the job too early.
yuko anazurura huko mitaani bila kujua kuna mke yuko nyumbani.
He just go around, he's forgetting that he has a wife and a family at home.
Anasema siwezi kwenda kukaa na wanawake pale nyumbani kama paka.
I don't want to just go live there at my house with wife, no, with kids, no. I cannot do that.
Kujisahau.
He just forgets everything.
Sasa kama mtu anaweza kasahau mke wake,
If somebody can forget her own wife,
how about God?
itakuwaje kwa Mungu?
Kama mke wake anayemuona kwa macho
So the wife that he see her physically,
anasahau kwamba yeye ndio mume wa huyo,
he forget that he is the husband of that wife over there.
hivi pastor, utegemee huyo mtu atakuja kuleta tithe
So do you believe, Pastor, that kind of man or the believer can bring the offering of the church?
kama hawezi kupeleka mke wake shopping,
If somebody cannot take his wife or her wife to the shopping, if he cannot buy any gift to the wife who has kids with her, who respected her,
kama hawezi kununua zawadi kwa mke wake aliyemzalia watoto, aliyempa heshima, lakini hawezi kufanya jambo lolote,
but she cannot do anything to the wife.
ndio umtegemee huyo mtu kwamba atafanya kitu kanisani?
So, do you believe that kind of believer can do something in the church?
Ndio hao hata mkiweka chombo cha sadaka
It are those people, when if you have an offering here,
anakiangalia chombo kama kina corona.
they're going to see the offering, the cup of the offering like it has corona.
Amejisahau
He just forgets himself.
kwamba hata kazi anayoifanya
Even if the job that he's doing,
Mungu alifungua milango.
the God has shown, has opened the door.
Kwa mfano nyie wote mlioko hapa,
Example, I give you all of you here.
yani kuwa Marekani,
That means to be in this country, America,
kuna wengine ni muujiza hata wa nafuu ya kipofu kuona.
for you it is like a miracle, like somebody was blind and seen.
Hebu kumbuka maisha yenu mlikotokea.
Just remember about your life, where you came from.
Kumbuka jinsi miguu yako ilivyoliwa na wadudu.
Remember about your feet, how some insects eat your feet.
Kumbuka huko mlikozaliwa
Remember where you were born.
mlikuwa mnajifunika blanketi watoto 6.
You were using the same blanket after like 6 kids, the same blanket.
Alafu mama ndo alikuwa refari.
And the mother was the referee.